Muhammad ya Muhammad ya Muhammad, Muhammad ya Muhammad ya Muhammad.
Katika makosa makubwa sana ya walimwengu wa leo ni kudhani kwamba ukoloni na utumwa umekwisha. Hili ni kosa kubwa sana, na ni kosa lilotengenezwa watu kuamini kwamba ukoloni ulianza karne ya 19. Watu walikaa kule Ujerumani wakaamua kugawana nchi zetu, na ndio mwanzo wa ukoloni. Na watu wakaaminishwa kwamba ukoloni umekwisha baada ya vita kuu ya pili na kabla ya hapo na kutengenezwa au kuundwa kwa Umoja wa Mataifa. Haya ni makosa makubwa ambayo sisi tumekuwa ni wadau wa kuyaendeleza, kwa sababu katika karne ya 15 mwaka 1400 na Wareno walipokuja katika nchi yetu hii, katika pwani ya Tanganyika ya Tanzania leo hii, walikuja kukoloni, walikuta watu wanajitawala. Kina Vasco da Gama na kina Christopher Columbus safari zao zilikuwa za kikoloni. Kwa hiyo ni makosa kuamini kwamba ukoloni umekwisha. Mtume sallallahu alaihi wa ali alikuja kuondoa ukoloni na utumwa, na ndio Qur'ani inasema wayadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim, kwamba alikuja kuwaondoshea mizigo na minyororo waliokuwa nayo, kwa sababu walikuwa wakiishi katika ukoloni pale Maka, wakitawaliwa na wababe wa Maka. Historia ya binadamu inaambatana na ukoloni na utumwa. Nabii Musa alayhi salam, kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwakomboa watu waliokoloniwa na Bani Israili wakiongozwa na Firaun, Makipti wakiwa chini ya utawala ule wakidhulumiwa. Ndipo walipowaambia an arsil ma'iya bani Israil au arsil ma'ana bani Israil wala tu'adhibhum, tuachie situondoke na hawa Bani Israil, usiwaadhibu. Ni mkombozi huyu dhidi ya ukoloni wa Firaun na Bani Israil, dhidi ya Makipti. Na haya ndiyo maisha yetu tunayoishi sisi. Hakuna ukoloni mbaya kama binadamu kuwa amekoloniwa na nafsi yake. Utumwa wa binadamu kwa nafsi yake ndio utumwa mbaya kuliko utumwa mwingine wowote ule. Tunaishi katika mazingira ambayo kuna watu wanakoloniwa na nafsi zao, wanatawaliwa na nafsi zao zinazoamrisha maovu. Na hii ndiyo nafasi ya awali ya ukombozi wa binadamu. Kwanza ajikomboe na nafsi yake inayomtawala na kumwamrisha maovu. Hili ndio jambo la msingi sana, na ndio Qur'ani ikasema alam naj'al lahu ainain, huyu binadamu kwani hatujamjalia macho mawili akaona akaweza kutambua mambo, kwa lugha ya wenzetu aka observe, ikiwa ni moja katika njia za elimu na maarifa. Hatukumfanyia hilo. Walisana wa shafatain, lakini tukamwekea ulimi na midomo miwili ya kuweza kusema la, hapana. Hatujamfanyia binadamu yote haya. Kwa nini tumempatia nyenzo za kupambana dhidi ya ukoloni, sawasawa ni ukoloni wa nchi kwa nchi, au ni ukoloni wa mtu kwa mtu mwingine, au ni ukoloni wa mtu binafsi kukoloniwa na nafsi yake? Tumemjalia nyenzo za kupambana na ukoloni, lakini binadamu huyu kwa ajabu, falaqtahama al-aqaba, hakuweza kuvuka vikwazo pamoja na nyenzo zote. Na al-aqaba ni kikwazo, hasa mtu anapopanda mlima kikamzuia kuweza kukwea zaidi, na ni tashbihi ya matatizo anayoyapata binadamu.
Sawasawa kwa binadamu mwenzake, sawasawa kwa dola jingine, sawasawa kwa nafsi yake inayomletea matatizo, akashindwa kuishinda nafsi yake. Kwa nini tumempa nyenzo lakini falaktahamal aqaba, hakuweza kuvuka vikwazo vya kupambana na ukoloni na utumwa. Lakini wama adraka mal aqaba, hivi vikwazo na matatizo yanayomzuia binadamu kuelekea maisha mazuri, maisha ya fanaka, maisha yenye saada, happiness. Vikwazo hivi nini? Wama adraka mal aqaba. Ukitaka kujua vikwazo hivi nini, basi faku raqaba. Naam, faku raqaba, mwachie mtumwa huru, kwa sababu masala yanayozungumziwa hapa ni utumwa. Masala yanayozungumziwa hapa, kabla hujamwachia mtumwa kuwa huru, utakuwa tayari umeishinda nafsi yako wewe, iko huru na sio mateka wa mali, kwa sababu mtumwa alitizamwa kama ni nini? Ni mali, ni mali yako hii. Sasa ukiweza kuishinda nafsi yako ukatoa kwa ajili ya kumkomboa binadamu, umefahamu ni vipi vikwazo na vizingiti dhidi ya binadamu kuwa huru. Fakku rakaba, alaka baina ya al-aqaba waraqaba. Al-aqaba ni kikwazo, kizingiti. Arraqaba ni shingo. Kama ambavyo binadamu anaweza kumfunga mnyama shingo yake akamkokota, kuna binadamu wamefungwa shingo zao wanakokotwa. Sasa si lazima uone zimefungwa, lakini hawako huru. Kuna kamba nyingine hazionekani, lakini zinawakokota binadamu, kamba za kimaana, kamba ambazo yule mwenzako akikohoa tu wewe unatokwa na jasho. Kamba ambazo tunasema kwamba Marekani ikienda chafya wengine wanapatwa na mafua. Hizi kamba hazionekani, lakini ukitaka kujua kwamba tunatakiwa tuishi huru, basi wama adraka mal aqaba, fakku raqaba. Hakikisha unakuwa huru katika nafsi yako, huru katika nchi yako, huru katika jamii yako.
Muhammad ya Muhammad ya Muhammad, Muhammad ya Muhammad ya Muhammad.